Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent TV. Asante wewe ambaye umepata muda kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado huja subscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV. Bwana, tumesikia taarifa nyingi sana kutoka pale Msimbazi, lakini sasa kubwa leo ni kwamba tunaambiwa zile tetesi kwamba huenda ikawa Joash Onyango beki kisiku kutoka pale Kenya angeweza kufungashiwa virago kuondoka Msimbazi. Mambo yamekuwa ni tofauti, na habari ambayo ipo ni kwamba Joash Onyango aongeza mkataba wa miaka 2 Simba. Naomba nikukumbushe pia unaweza kutufuatilia Instagram, Facebook kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV ili uweze kupata updating zetu zote. Sasa ni kwamba beki kisiki wa Simba Joash Onyango ama Joash Ochieng Onyango amesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu hiyo aliyojiunga nayo mwaka 2020 akitokea Gor Mahia ya nchini kwao Kenya. Sasa Onyango ambaye pia ni beki wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars akizungumza na Talent TV lakini pia akizungumza akipiga story na gazeti la National nchini Kenya amesema ameongeza mkataba na uongozi utatoa maelezo zaidi. Beki huyo mwenye miaka 29 kabla ya kusaini alitoa masharti mapya ya mkataba wake mpya ambao uongozi umesema hayajatimizwa yote ila umeboreshwa. Hizo ndo taarifa ambazo zipo pale Msimbazi kutoka kwa Joash Onyango. Joash Onyango moja kati ya mabeki ambao wametisha sana, wamesumbua sana na vitu kama hivyo. Labda tu nikudokezee, Haji Manara amezungumzia kitu fulani hivi. Anasema juzi kuna klabu moja hapa, sitaji jina. Ukitaka kuamini hizi klabu zinapenda kuuza wachezaji au zinapenda hiyo biashara ya kumpeleka mchezaji fulani nje. Mkataba wa yule mchezaji uliisha, lakini ye mwenyewe yenyewe imetangaza kwamba imemuuza. Unaona eh? Kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema ni Rally Bwalya, lakini pia tunafahamu kwamba Bwalya kwamba mkataba wake uliweza kukamilika. Sasa bwana, ligi yetu inakuwa na vitu vingi sana, ukisema vifuatilie unaweza kujikuta hadi kichwa kinapata moto bwana. Sawa, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Kufikia hapo mimi naomba nitamatishe, ila nikukumbushe unaweza kuachia komenti yako naam, tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi, utakuwa umetisha sana. Asante na nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.